Billnass na ngoma yake inaitwa Number One. Kwenye mabilioni wewe ndio number one. I think anaimba imba hiyo. Nyimbo yake imemshirikisha Mshedede Khan. Hii ni nyimbo ambayo imemix ladha mbili tofauti. Imemix mwana hip hop na mwimbaji. Mtu mgumu na mtu laini. Na ndio maana Billnass ana rap, Mbosso anakuja analainisha. Yaani Billnass anamchana mwanamke, alafu Mbosso analainisha. Shout sana kwenu, ngoma ni kali sana kiukweli. Ningekuwa na mabawa. Yaani unajua kiukweli ngoma ni kali sana. Shout sana kwenu. Mimi hii naongea kwa sababu ya game ya Bongo Flava, sio kwa sababu ya personal. Moja ya wasanii ambao wako underrated sana kwenye hii game ya Bongo Flava, underrated ni Mshedede. Wako underrated. Kwa underrated unanielewa? Wasanii ambao wanachukuliwa poa sana ni Mshedede Khan. Hivi sisi hapa Tanzania huwa tunataka mpaka msanii awe na kitu gani? Labda niwaulize nyinyi, hivi waga mnataka msanii awe na nini? Ili yani mweke kwenye group la wasanii wakali. Mnataka awe na nini? Afanye nini? Mshedede ni msanii ambao tunamchukulia poa sana. Tena ni msanii ambaye kaamua kuimba Bongo Flava. Yaani ni msanii ambaye anaweza akaswitch akafanya mapiano ikawa kali. Yaani kwenye style yake ile ile ya uimbaji. Mwangalie Selemani we. Yaani ni msanii ambaye anaweza akachange ile ya mapiano ile, akaitoa ule wa mapiano uzuri wa South Africa, akauchukua wa mapiano kauleta kwenye Ubongo Flava, nyimbo ikawa na ladha ya Bongo Flava, ikawa na ladha ya mapiano na ikawa hit. Unajua wasanii wengi wanaamini kufanya mapiano, kaimba kia mapiano mapiano kwa South Africa ndio anakuwa hit. Ni kweli, kwa sababu naimba kwenye melody na lyrics zao. Ila Mshedede anaitohoa. Kutohoa si unanielewa? Anaitohoa, anainyambua, anaitoa kwenye mapiano kwa ladha hiyo hiyo ya mapiano, anatoa Bongo Flava kwa ladha ya Bongo Flava, anatengeneza ladha yake. Kiukweli ingekuwa na uwezo ningetafuta ladha ya muziki wa Mshedede. Yaani hii ni ladha yake ya kitofauti. Yaani itafutwe ladha yake. Kwa sababu kuna wasanii ambao wana ladha zao. Nakutajia. Yaani wasanii ambao wana ladha zao za tofauti. Hakuna msanii anaweza kumgusia. Kwanza Mshedede ana ladha yake kabisa. Mtaimba, mtafanyaje? Yeye atakuja na ladha yake unique. Kwanza Mshedede. Pili Marioo. Tatu Jay Melody. Wasanii hao. Yaani wale kwenye Bongo Flava naweza nikasema segment. Kwenye Bongo Flava wana segment yao tofauti kabisa yani. Tofauti. Wana ladha zao tofauti. Kiukweli sijajua mashabiki mnatakaga mpaka Mshedede afanye nini? Aimbe na Jay Z au na Drake? Afanye kitu gani ili mweke kwenye orodha ya wasanii wakali Tanzania? Bonge la msanii mzee. Yaani yule jamaa anajua. Yule jamaa anajua sana Mshedede. Kiukweli siwezi nikasema mimi ni shabiki yake, ila mimi ni shabiki wa muziki wake. Jamaa anajua sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, moja ya kitu ambacho kinaupendezesha muziki huu ni ladha ya muziki wake. Watu wengi, wewe nenda kazunguke, fanya research tu. Watu wengi wanapenda sana muziki wake sana, hasa hasa wanaotoka nje ya Tanzania. Wanapenda muziki wake sana. Na juzi tumeona ametoka kufanya show Canada. Watu wanapenda muziki wake sana Afrika Mashariki sana, even hata nje ya Afrika Mashariki. Ni msanii ambao watu wanamchukulia poa sana. Lakini ipo siku, mimi naamini, ipo siku watu watakuja kuheshimu jina lake huyo jamaa. Watu watakuja kuheshimu talent yake. Watu watakuja kuheshimu uwezo wake. Watu watakuja kuheshimu hiki anachokifanya kwa muziki wa Bongo Flava. Ni msanii mwenye talent ya kuibadilisha hata hip hop akaileta kwenye ulaini. Angalia alivyolainisha number 1 ya Billnass. Billnass karap, lakini angalia verse lake na chorus lake. Wewe sikiliza tu. Nenda kaisikilize number 1. Msikilize yeye. Billnass ana rap, anaufanya muziki kuwa mgumu, yeye anavyoulainisha na uleta kwenye mapenzi, kwenye mahaba, kwenye love story.
Moja ya talent ambayo tumejaliwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Shout out sana my brother. Man, yani namba moja ya Billnass alivyo change. Unashika shavu tu unacheka kidogo. Yaani Jesse, angalia kwanza, ni mtu ambaye anajua kuvaa uhusika. Yaani yule jamaa anajua kuvaa uhusika wowote. Shout out sana Mshedede. Shout out sana. Wewe ni msanii mkali sana my brother. Sana. Angalia alivyowahusika kwenye video. Maisha fulani sio town, maisha fulani ya bushi. Ila wauni wale wa vijijini wale wanajifanya wanyamwezi. Unajua wale wauni wanajifanya wanajua mapenzi sana vijijini wale, mnawajua? Hata ndio Mshedede na Billnass. Ni wana fulani wanajua wenyewe ni watu wa mapenzi sana vijijini. Na eti na mwanamke wake anampenda. Afu anaanza tu anadaiwa kodi ya nyumba na nini. Si? Yaani ni nyimbo ambayo inaelezea maisha ya vijijini, lakini maisha fulani ya vijijini, wale wanyamwezi wa vijijini wale wanajua mapenzi, wanajua kutekea wanawake, wao ndio wanapendwa vijijini. Alafu kuna kundi la wauni lenyewe linaochukua wanawake za watu. Kwa hiyo the way inavyoelezea alivyovaa husika na hizo nguo walizovaa, yaani unaelewa hapa Tanzania tumejaliwa talent. Tumejaliwa wasanii wenye talent. Kile nimependa kwenye wimbo bwana ni Billnass ananyoa zile nywele zake. Unajua ile mwalizi sio hiyo, sio acting hiyo, ni kweli kabisa. Ananyoa zile nywele, hiyo ni kweli kabisa. Ogopa mtu anaamua kusacrifice nywele zake kwa sababu tu ya kutengeneza video, uhalisia, ya kuleta uhalisia kwenye wimbo. Kanyoa nywele zake ili alete uhalisia kwenye wimbo. Shauri sana kwa Billnass. Kwa kiukweli ni wimbo ambao, yani wimbo ambao unajieleza, yani haina haja ya kuuelezea. Kwa kweli mwisho wa siku ifike hatua tupongeze wasanii wetu jamani. Wasanii wetu wanajitahidi sana. Melody ni kali. Nao wasanii wetu wamerudi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Nao hatuna tena mapiano. Nao tumerudi kwenye pure Bongo Flava. Ukiziangalia number 1 ni wimbo ambao unamuelezea mwanamke, unampa thamani mwanamke, unamthaminisha kwenye jamii mwanamke. Wewe ni namba moja, sitojali no matter what. Sitojali kitu gani kinikute. Wewe ni namba moja kwangu, kwenye mamilioni wewe ni namba moja. Mpe heshima mwanamke, thamani mpenzi wako. Ni wimbo wa kimapenzi mzuri sana unaoelezea namna ya kujisacrifice kwenye mapenzi. Yaani mimi naweza nikajitolea muhanga kwa ajili ya mpenzi wangu. Wimbo unaelezea hivyo. Hauelezei cheating, hauelezei nini. Sacrifice, yani nitakutana na kila kitu kwa sababu yako. Kiukweli kwenye huu wimbo ndo ile picha na ile clip ya Billnass ilisambaa akimshika mwanamke au video vixen kimahaba. Hakuna kitu mimi nimependa kama lifestyle ya Billnass na Nandy. I love it. Nimependa lifestyle. Wao wameamua kufanya biashara ya muziki. Ndivyo wanavyofanya mastaa wakubwa duniani. Mwangalie Offset na Cardi B, mwangalie Jay-Z na Beyonce. Wao wameamua kufanya biashara ya muziki. Wote wapo kwenye career moja. Ukiangalia Cardi B anavyocheza, anavyo act wimbo kwenye wimbo wa mtu mwingine, unaweza ukasema huyu hajaolewa, au ukimwangalia Offset anavyofanya wimbo kwenye nyimbo nyingine, unaweza ukasema huyu hana mpenzi, au angalia Nandy na Alikiba kwenye wimbo wao wa Da. Angalia the way Alikiba alivyokuwa anacheza na Nandy, utafikiri watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini wameshaamua kuwa wafanyabiashara, wanavaa uhusika kwenye wimbo. Hiyo ni biashara ya muziki ilivyo. Angalia Billnass alivyocheza kwenye number 1, yule mwanamke anavyocheza naye zero distance. Unaweza kusema hajaoa, lakini wao wameamua kufanya biashara. Vile vitu vikitengeneza attention, biashara yao imeenda. Nyie mnazungumzia clip, sio picha ya Billnass na huyo video vixen, biashara ya muziki ishaenda. Nyie mnazungumzia picha ya Nandy na Alikiba, biashara ya muziki ishaenda. Wao wameshajenga trust, imani, kuaminiana, wafanye muziki. Wasanii wengi wakiingia kwenye ndoa waga wanayumba kimuziki kwa sababu kuna vitu wanakuja kubadilika. Hasa hasa mtu ambaye anaingia kwenye muziki halafu anaoa mtu ambaye sio mwanamuziki au anaolewa na mtu ambaye sio mwanamuziki, kuna vitu vina change kwa sababu huyo mtu kwanza wivu wake ataanza kumpiga stop baadhi ya vitu, ataanza kumstopisha baadhi ya vitu. Oe, kitu fulani sitaki kufanya, kukumbatiana na mwanaume sitaki, kushikwa na mwanamke sitaki. Hivyo vitu vinapunguza uhalisia kwenye muziki, vinaondoa ule uhalisia.
Muziki. Kwa kama kuna vitu watu walikuzoea kwenye vitu fulani, unavitoa, na ndio maana msanii akiingia kwenye ndoa ni mara chache sana kusimama kwenye ndoa. Ni mara chache sana. Kwanza atapunguza kufanya mziki au ndoa iharibike. Hiyo ndio tafasiri yake ilivyo. Yaani mpaka sasa hivi couple yenye mafanikio kwenye hii game ni Nandy na Billnass. Wao wameamua kufanya biashara ya mziki, ndio couple yenye mafanikio zaidi. Kwa hiyo wao wakiingia kwenye kazi yao ya mziki wanafanya ukweli, uhalisia ambao upo. Wanacheza kwenye uhalisia, hawataki kuact. Uhalisia wa mziki unataka hivi na sisi twende hivi. Itabaki nyie kuzungumza huko, ila wao wanajua wanachofanya. Hiyo ndio biashara ya mziki. Kwa hiyo mimi lifestyle ya Nandy na Billnass kwenye ndoa yao mimi nimeipenda kiukweli yani. Light sio kitu rahisi. Light watu wote wangekuwa na huo moyo kwa mbali sana. Mimi kiukweli katika wasanii ambao nimewahi kukutana nao, msanii mwenye nidhamu ni Billnass. Kiukweli kutoka moyo. Ni msanii wa kitofauti sana yani. Yaani ni mwana fulani ambaye hana makuu yani. Yaani mwana fulani ambaye ukikutaka gombana na mtu, ile si imekuwaje? Yaani si umemfanyaje Billnass mpaka ukagombana naye? Yaani mshikaji ambaye ni peace kinoma, peace kinoma. Na ndio maana Nandy ni ngumu sana yani kusema ameachana Billnass. Yaani mshikaji ambaye ni peace sana yani. Mimi namkubali sana Billnass kiukweli. Sana. Kwa sababu ni mwana ambaye ni yuko real yani. Yuko real. Unaweza ukamzingua wala asikumind. Yuko peace yani. Peace. Yuko na msanii yuko peace lakini ukimzingua ukiingia kwenye 18 zake anakumind. Sasa Billnass hana hivyo. Atakuacha, hana time na wewe. Kwa leo hiyo ndo recap na Mando. Mimi ni Mando Pablo Escobar. Leo tumezungumza stori za washikaji zetu baadhi, Harmonize, Michelle Dekani, Billnass, Nandy. Au sio bwana? Mimi na sisi tukutane Jumatatu kwenye recap na Mando. Au sio bwana? Ciao.